Mwanangu,
Niko poa sana mwanangu.
za siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutupa pumzi, tunaishi vizuri, tunapumua, kwa hiyo tunaweza tukasema lazima tutoe shout out kwa yeye, ja mbinguni.
Umeniambia kuna kitu unakifanya hivi sasa na unasukumwa na nini? Kwanza hebu niambie ni kitu gani sasa hivi unafanya?
Okay. Kwanza nataka niwaambie tu kwa muda mrefu nilikuwa nimetulia kidogo kwa sababu wanasema ukiona kobe ameinama ujue alikuwa anatunga sheria. Sheria yangu mimi ilikuwa kuna jambo ninaliandaa kwa ajili ya watu wote, kwa maana ya kwamba waimbaji, as my professional ilivyo, nadhani watu wote wanafahamu kwamba kwa muda mrefu nimekuwa katika game ya mziki as a Steve White. Na jambo kubwa ambalo nilikuwa nalifanya mimi ni kuandaa ofisi ama tuseme studio kwa ajili ya lile jambo ambalo kama nilivyosema ndo nataka nili-introduce siku ya leo kwamba tuna challenge sasa hivi kwenye music industry, na challenge hii nimeiona inamhitaji mtu mmoja jasiri wa kuweza kuchukua hatua ili aweze kucompete na hicho kitu ambacho kiko mbele yetu. Kuna kitu ambacho mimi binafsi kama mwandaji wa mziki muda mrefu kimekuwa kinanisumbua. Na hicho kitu nimeona ni is better ni kiseme, na inawezekana pengine katika namna ya kukizungumza kinaweza kikawa stimulate hata wengine ambao walikuwa wamekaa wanawaza wataanzaje anzaje. Lakini mimi leo kama mwandaji wa mziki Tanzania nimeona nikizungumze. Tumekuwa tunafanya mziki wa mapokeo. Mziki wa mapokeo nikimaanisha kwamba leo ukitoka mziki kutoka Jamaica, sisi wa Tanzania tunaupokea. Leo ukitokea mziki Nigeria, sisi wa Tanzania tunaupokea. Lakini hivyo hivyo hali kadhalika inawezekana ikitokea Kenya, sisi wa Tanzania tutafanyaje? Tutaupokea. Lakini lini sisi wa Tanzania tutafanya mziki ambao na wao wengine wataupokea? Ndio hicho kitu hasa ambacho kimenifanya leo Steve White niweze kufunguka ili niweze kukiweka sawa ili muweze kunielewa.
Tumepokea bolingo, tumepokea mapiano na zote zinatamba hapa, tumepokea hip hop, tumepokea R&B.
Lakini mimi nataka nikuulize swali, niambie mziki wetu sasa kati ya hivyo ni upi? Manake jibu linakuja kwamba tumepokea, lakini wapi sisi tupo? Ndio hicho nachokitafuta sasa mimi siku ya leo. Kwa hiyo mapokeo sio mabaya. Yeah.
Sawa. Sisi tunaita Bongo Flava.
No. Bongo Flava si sisi wa Bongo, kwa hiyo umeamua kuweka Bongo Flava, flavor ya Bongo, ingawa tunadanganya. Kwa sababu hauwezi ukaniambia mziki wa hip hop kutoka Marekani utaita Bongo Flava. Hauwezi ukaniambia amapiano sasa hivi kutokea South Africa tunaita Bongo Flava. Kwa hiyo tunadanganya na tunajidanganya sisi wenyewe. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka nikizungumze siku ya leo ni hiki hapa. Tunajua mziki kwa definition yake ni mpangilio wa sauti unaoleta maana fulani, na hiyo maana iwe inafuata kitu fulani kinaitwa nota ama notation. Na ukirudi katika definition ya notation tunasema ni sauti za nasibu zinazomsaidia muimbaji ama mpigaji kupanda na kushuka. Sasa leo hii tumekuwa sisi hatuna ubunifu katika kufanya kazi yetu ya mziki. Ukiangalia mara nyingi mziki ninauona mimi sasa hivi unaoelekea tena sio Tanzania tu, karibia duniani kote tunafanya mziki wa mapokeo kama nilivyosema, lakini kwa kutokufuata formula kabisa ya mziki. Nikiangalia vigezo hivyo ambavyo nimekwisha kukwambia. So inatuletea athari gani? Itakuja kutuharibia kizazi chetu cha sasa hivi, kwa sababu leo hii unamuona mtoto anaimba nyimbo ya mapokeo ambayo haina formula ya mziki. Sasa baada ya miaka kadhaa yule mtoto anapokuja kukua katika tasnia ya mziki, ukimwambia mziki halisia ni huu hapa, anaweza akabakia anashangaa kwa sababu vile vitu yeye hakuvizoea. Kwa nini nataka nikiseme leo kama mwandaaji, kuna namna ambayo nimegundua tunahitaji tufanye. Tunahitaji tusimamie utaratibu wa mziki ambao kiukweli ndio huo ambao mimi nadhani unaweza ukatufanya sisi mziki wetu ukasurvive. Kuna mziki biashara na kuna mziki kipaji.
Sasa wengi tumeamua kuingia kwenye mziki biashara kwa sababu ya kuangalia doo, sio mbaya, lakini leo hii hiyo kitu mziki biashara hauwafanyi wasanii waishi. Yaani ninaposema kuishi kweli, nitafanya vibe litatoka leo, nitaenda Marekani, nitarudi, nitaenda wapi, lakini baada ya muda fulani mimi narudi tena from the scratch. Yaani narudi zero kabisa. Lakini leo hii naweza nikakutajia watu ambao wanaofanya mziki kipaji, kwa mfano kama kina marehemu babangu huyu Oliver Mtukudzi. Sijui umenielewa? Nelia, Nelia oh. Yaani ukisikiliza ile ngoma, yaani wewe mwenyewe unajua kuna kitu ambacho kinakupa, lakini sio hivyo. Kuna Lucky Dube marehemu, naye ameshakuwa marehemu, anapoimba nyimbo wewe unajua tu kabisa, utaja kwanza, hata wewe unaniangalia, niliposema tu Lucky Dube tayari kuna nyimbo karibia 6 zimekuijia. Lakini kuna hao ambao unaweza ukaweka kwenye akili yako. Mimi sitaki kuwataja ni wasanii gani katika hii formula niliyoisema. Nitajie nyimbo zake 2 3 zilizotoka wiki 2 3 zilizopita, unaweza usinitajie kwa sababu haimbi mziki unaokaa moyoni. Kwa hiyo ninapozungumzia mziki ukaa moyoni ni upi? Yule msanii anajaribu kuimba kitu ambacho kitakutengenezea we memories. Na ndio maana leo hii unaweza ukaweka nyimbo ya Westlife, kuna mdada akaanza kulia. Kuna mkaka anaweza akaanza kukuambia inanikumbushia nikwaga niko hivi. Kwa nini namkumbusha? Kwa sababu ile melodic imekaa moyoni na inamtengenezea kitu fulani ambacho mwisho wa siku kinamfanya yeye aweze kukumbuka. Kwa hiyo ninalenga sasa hivi kwa wasanii ambao watataka kufanya mziki kipaji, lakini sio mziki biashara. Lakini si kwamba mziki biashara sintofanya, nitafanya kwa sababu ya upepo. Lakini upepo sintouamini, kwa sababu upepo ukishaisha wa amapiano ina maana yule mtu afe. Sasa na kwa nini huyu mtu afe wakati ana kipaji? Kwa mimi nataka niangalie kipaji. Kipaji kitajitwist katika aina yote ya mziki. Ukimleta kwenye amapiano ataimba, ukimleta sijui kwenye nini ataimba. Kwa lengo langu kubwa la kuintroduce hichi kitu ni kutaka sasa kuwaandaa wasanii ambao impact yake kwa sasa hivi inaweza isionekane, lakini na kuhakikishia ndo hawa watu ambao wanaweza kuja kukaa kwenye mabillboard huko baadaye, hata kama ameshazeeka, umenielewa, atakuja kusema kuna kitu fulani alikifanya kwa sababu amefuata mtindo mzima na uandishi mzuri wenye kuleta maana nzuri na melody nzuri itakayokufanya hata wewe unayesikiliza ama tuseme mlaji unapata flavor fulani. Yeah, things like that.
Hii plan yako sasa unaanzia wapi?
Okay. Plani ambayo nimeanza kama nilivyokuambia, jambo la kwanza niligundua kwamba ili niweze kuifanya hii plani iweze kukamilika lazima niwe na ofisi ambayo mwisho wa siku itanirahisishia mimi kuweza kuifanya hiyo kazi. Kwa plan namba 1 nimeamua kufungua studio ambayo tunaenda kwa jina la Ishi Leo. Ijapokuwa mimi ni msemaji tu, lakini nyuma yangu nina watu tu wengi ambao tunapatikana pale Mikocheni A. Kwa hiyo ndo plani namba 1. Nikaona ni lazima tu tuna kitu ambacho tukiwapata hao watu ama hawa maartisti ambao wataamua kulibeba wazo langu pamoja na wadau wengine. Napozungumza hapa nieleweke kitu kimoja, kuna mdau mwingine sio mwimbaji, lakini alikuwa na wish siku moja akisikie kitu kama hichi aweze kusapoti. Kwa hata we mdau unayeniangalia wakati huu unatamani kusapoti hichi kitu, bado milango iko wazi, mimi niko tayari kukupokea ili tuweze kusapoti hichi kitu. Hiyo ndo plan namba 1. Lakini plani namba 2 nitaenda kuitaja namba yangu mimi kwa sasa hivi kwenye social network, kwa maana ya kwamba nitahitaji kila mtu ambaye ana wish anatamani afanye hichi kitu anitumie voice note yake, aniimbie chorus tu kwa kutumia melody kali. Yaani napozungumza melody kali, and I promise you guys kwamba nitajitahidi kukaa na simu yangu masaa yote, sintoruka melody hata ya mtu mmoja. Mimi hata kama nitakaa kwa miezi miwili nazisikiliza zile melody ili nimpate the best one. Yaani katika hizi voice note ambazo mtakazonitumia, nahitaji nipate msanii mmoja ama wawili katika kila eneo. Manake gospel nahitaji, kwaya nahitaji, hip hop nahitaji, lakini pamoja na bongo flava mimi nitahitaji. Yaani wewe ukijiona unaweza kuimba bongo flava usije ukasita, wewe nitumie voice note yako, lakini ikiwa ina melody. Yaani usinitumie mimi nyimbo ya hey, hey, sijui nene nene nene, a a. Yaani imba, imba kutoka moyoni, niimbie, yani nishawishike.
Tupe mfano wa melody.
No, zipo melody nyingi. Kwa mfano nilikuwa napenda kutumia huu mfano. Kwa mfano leo hii nyimbo ya taifa. Yaani ingekuwa ndo leo tunaimba, tunaambiwa tutunge sasa nyimbo ya taifa hii ya kwetu ya Tanzania. Unajua watu wangeimbaje?
Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi yeye aka ti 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 hivyo yani. Lakini ukweli ni kwamba wale watunzi waliofuata utaratibu ule ambao nimeuzungumza waliimba Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki. Nimekwambia notation ni sauti za nasibu zinazomsaidia muimbaji na mpigaji kupanda na kushuka. Ndio hiyo mnaita do re mi fa sol la ti do. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi ninamhitaji mwimbaji atakayefuata kanuni za uimbaji. Kwa hiyo huo ndio mfano ambao nadhani nimeweza kusema. Kwa hiyo fanyeni hivyo kwa wingi, kwa sababu kiukweli sitanii. Hili ni jambo ambalo nimelidhaminia kulifanya kabla sijamaliza kipindi changu cha mziki, na ndio maana mimi sometimes sipendi sana kujiita legend, kwa sababu legend nilikuwepo sawa, lakini mpaka saizi bado nipo. Kwa hiyo mimi ni legend kwa sababu nilikuwepo kwenye game, lakini sio legend kwa sababu bado nipo kwenye game. Kwa hiyo siku nitakapoacha mziki ndio sasa nitaanza kujiita legend. Kwa things like that, yeah. Namba yangu ya simu unaweza ukanitafuta kwa namba ya Tigo ambayo ndio hiyo iko WhatsApp, iko registered WhatsApp. Inaenda kwa jina la 0655, yani inaenda kwa namba ya 0655 42 42 42. Unakuwa umemaliza. Yani 0655 unaandika 42 42 42, unakuwa umenipata Steve White, Steve Mweupe ya.
Mzee wa Mikito Nunu.